Nyota ya Simba. Kufahamiana na watu wengi mashuhuri. Kufanya kila kitu chenye unataka na ulichokifikiria kufanya. Maamuzi yako yatakuwa na ubora. Kuogofya kitu baada ya kupata hasara. Hoja zako ni muhimu kufikisha kwa mtu. Unasitasita kufanya chaguzi ikiwa upo sahihi. Vunja ukimya, toa tamko la haki linalotakikana kusikika. Hutoacha kushukuru Mungu kwa kila jambo au hatua. Kila siku unazidi kujifunza kupitia watu kwa masomo tofauti. Akili yako hukomaa au kukua zaidi kimwelekeo. Kuwa mchanganuzi wa mambo. Kutegemewa sana sehemu. Utahitaji likizo au likizo yako kuisha ambayo ulishaipata. Kufanyia kazi malipo uliyoyapokea kabla hujafanya kitu. Utekelezaji wa uaminifu wako humtoa shaka mtu na kuzidi kukuamini. Kutosahau msaada wa mtu kamwe kwako kwa alivyokutendea. Rafiki mwema yuaja kwako utakayemfurahia. Hali ya ugumu itaondoka kwako mara moja ukiwa na imani ya kweli na jitihada. Wakati huu umekuwa ukilindwa sana na mwongozo wa haki. Utapokea taarifa ya mtu kwa ukubwa sana. Kumsamehe mtu lakini hautosahau. Mtu atahitaji kutoka na wewe kimatembezi. Kumfahamisha mtu historia fulani. Utashindwa kuyaelezea mapito unayoyapitia kwa mtu usiyemwamini. Utajitahadharisha na watu wenye shari. Utafanikiwa kumjua mtu kiundani na utashangazwa naye. Utaukumbuka uwepo wa mtu aliyetangulia mbele za haki. Kupatiwa lawama usizozifahamu mwanzo wake.